إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. مهطعين مقنعي رؤوسهم، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم. ولا تحسبن الله غافلا، ولا تحسبن الله غافلا. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة فك رقبة وما أدراك ما العقبة وما أدراك ما العقبة. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأخيار، على رسول الله وصحبه الأخيار.
Au nataka, lakini alafu nitavitransfer vipi? Wacha nitumie hii. Nafikiri hata sina haja kutia kwenye electricity kwa sababu dakika kidogo tu. Ngoja nikufungulie.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sawa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Abil Qasim Muhammad. Allah
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa alihi tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa sahabatihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh wa huwa al-azizul hakim. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Kabura maktan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kutoka juzi tulikuwa tumeahidiana kuzungumza masala ya matukio yaliyotokea upande wa Mashariki ya Kati na sehemu za Ghuba la Uajemi, matukio yaliyosababisha nchi ya Marekani na nchi ya Kizayuni ya Israel kuvamia nchi ya Kiislamu ya Iran. Jana nilipokuwa naeleza masala muhimu ya kimsingi, niliwaambia nayaeleza, lakini ni utangulizi wa tutakayokuwa tuyazungumza kwa hizi siku zitakazobakia. Hapa sasa hivi nimesoma aya ambazo ziko kwenye sura ya Saf. Sura yenyewe wataalam na mashekhe wenye elimu na wenye elimu za kutafsiri wasema sababu halisi ya kuleta aya zile kwenye sura ile ilitokana na masuala yaliyokuwa yakitokea wakati wa vita vya Uhud. Palikuwa na kisa cha watu kuwekwa eneo fulani wakae ili adui asiweze kupita kwa eneo lile, lakini watu wale nao wakafanya mambo yasiyokuwa, wakaenda kinyume na amri ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakaondoka kwenye ile sehemu kwa sababu ya kuona ngawira. Sasa aya yaanza na hivi: bismillahir rahmanir rahim, sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh wa huwa al-azizul hakim. Vyamtukuza, vyamtukukia Mwenyezi Mungu vilivyoko mbinguni na ardhini, na yeye Mwenyezi Mungu kwa hakika ndiye mwenye nguvu, mwenye uwezo, na ndiye hakimu mwenye hekima. Kisha katika aya hizi hizi Mwenyezi Mungu auliza, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi mlioamini, kwa nini mwasema msiyoyafanya? Kisha awaeleza sasa, kabura maktan inda Allah an taqulu ma la taf'alun, ni tukizo kubwa kwa Mwenyezi Mungu kusema usiyoyafanya. Lakini Mwenyezi Mungu amaliza kwa kueleza mapenzi yake kwamba inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marsus. Kwa hakika Mwenyezi Mungu, ama bila shaka Mwenyezi Mungu Anapenda wale ambao wanafanya juhudi au wanapigana kwenye njia yake wawe ni watu ambao wameshikamana barabara, kana kwamba ni jengo lililokamatana barabara. Jengo ukiliangalia waona ukuta kama hivi, lakini pana mawe hapa, jiwe moja moja, lakini anawekwa, waona likiwekwa plasta kama hivi, huwezi kujua kwamba ni mawe haya. Sasa Mwenyezi Mungu kwenye sura hii awaeleza mtume na maswahaba kwamba mimi napenda mkiwa kama hivi. Sasa kama tunavyozungumza kila siku, kwa tushakuelewa, ushatuambia na wakati wa mtume kulitokea kisa ndio wakaambiwa hivi maswahaba. Sasa sisi Istanbuli watuambia hivi, unaona nini wewe ndio watuambia sisi hivi? Ndio hizi aya zieleweke kwamba zimetumika mahali panapofaa kutumiwa hizi aya. Mada yetu ni kuhusu matukio yaliyotokea wiki hii, na wamechagua siku ambayo ni ya kimajonzi sana. Mama wa waumini ndio siku alikuwa ameuliwa au amefariki. Sasa na wao wamemuua. Kwa sababu nimetumia neno ameuliwa kwa sababu ni dhiki na ghadhabu zilizokuwa zinampata baada ya vishindo vya Makureshi na washirikina na makafiri waliokuwa Makka, walikuwa wamfanyia yeye mama wa waumini Bibi Khadija Kubra na Mtume. Siku ile ile tarehe 10 ndio siku amemuua Sayyid Ali Khamenei, Mwenyezi Mungu awe radhi naye. Lakini hawakumuua peke yake, na mtoto ambaye hata fahamu zake hazijashikana vizuri wa kike, mjukuu na wakweze na mkewe. Lakini kwa muktadha huu pamezunguka nchi ambazo sisi huku sote twafanywa tuamini ni nchi za Waislamu, ni nchi za Kiislamu. Yawaje apigwe huyu namna hii na wote wawe kimya, bali nchi zao ndio zitumie kwenye kufanya ujasusi dhidi ya nchi ya Iran, na nchi zao zitumiwe kama kambi za majeshi yaliyozunguka nchi ya Iran, wakiwa tayari kumvamia wakati wote kama walivyofanya juzi. Lakini kila mtu ana kiwango ambacho yuwaelewa mambo haya. Si kila mtu ajua yaliyotukia. Wengi wanaona habari tu fulani anauawa, kisha mambo kama haya huwa hayatokei. Ndio kaona ninatumia aya ambazo najua zinatumiwa wakati wa vita, na aya zenyewe zaambiwa watu ambao walikuwa wamekwenda kinyume na amri ya Mtume kwamba kaeni hapa msiondoke. Mtume akijua kwamba mkiondoka adui atapenya kwa hapa, na walipoondoka sababu ya ngawira walipenya wale maadui, na yalitokea madhara kiasi cha kuwa wengine wanazuoni wa tarikhi wasema Mtume mpaka alipoteza jino au meno yake kwa kuumizwa, mpaka ikawa kutoka habari ashauliwa. Sasa maneno ya zile aya hii ya kwanza, sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa huwa al-azizul hakim, vinamtukuza vilivyoko mbinguni na ardhini, na yeye ndiye mwenye nguvu na ndiye mwenye hekima na hakimu. Nani? Mwenyezi Mungu. Sasa lau wataka kuvitafuta vya mbinguni na vya ardhini, hutomaliza wewe kama mwanadamu, lakini ni mapana na uzito wa zile aya, kwa basi vilivyoko mbinguni, jua, mwezi, nyota, vyote vya mtukuza Mungu, na vilivyoko ardhini ni kusema nchi kavu na baharini ni ardhini, vyote vya mtukuza Mungu.
Wewe na mimi ni nani wa kwenda kinyume na Mungu? Sasa mwenyewe ajieleza, ya ayuhalladhina amanu, kama sisi ni waumini, atueleza sasa, lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mwasema msioyafanya? Mwasema nyi Waislamu, mbona Uislamu hamuufanyi? Kwa nini nawauliza hivi mikamgwenu? Kabura maktan inda Allah an taqulu ma la tafalun, ni chukizo kubwa kwangu nyinyi kusema msioyafanya. Mwasema nyi Waislamu, Uislamu mbona hamuufanyi? Kisha nawaambia mimi kama Mungu wenu napenda, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marsus. Sipendi watu wako mbagu mbagu, mapande mapande, nataka wawe pamoja kama jengo lililokamatana barabara. Sasa twarudi kwenye eneo ambalo matukio yanatokea. Vipi amfanywa vile Iran mpaka anauliwa kiongozi na wale Waislamu wenzie wote pale, hakuweza hata kusema lolote. Twaendeleza kupanua mada yetu kwa sababu kuna la Wapalestina wampigwa mpaka wankuwa kama hawana tena mahali pa kuishi, na hakuna alikuwa hata akiwapelekea maji licha kumsaidia vita. Sasa mimi kama kawaida, mimi niliwaahidi kwa mimi nitawaonesha ushahidi kwa nini hali iko vile pale, kwa sababu sisi huku Afrika Mashariki kule mbali sana. Sisi huku Afrika Mashariki mwavivu sana wa kutafiti na kusoma, na nawalenga nyinyi mlioko kwenye holi hapa, na washukuru kwa kuwa mwata shughuli zenu mwaja kunisikiza. Si kwa kuwa mimi nina elimu kuliko kila mtu Tanzania, na mwangalio na mtizamo tofauti na wengi ambao huwa waja wakikaa mahali kama hapa, iwe ni kwenye shule, iwe ni kwenye misikiti, hata ya masunni, ya maibadhi, ya masalafi, ya mashia, wote wale wanazungumza, lakini mi naamini mwangalio wangu ni tofauti kwa sababu nina sera ambao nikisema kitu napenda kuthibitisha. Nitawaomba nyinyi kwa unyenyekevu, heshima na taadhima, kuwa nikiwa nazungumza na nyinyi nikiwaonesha kitu hapa nyuma, mwe mwajua kwamba ni ule ushahidi tunauona. Lakini kabla sijaingia kwenye kuonesha ushahidi ya kwa nini zile nchi za bara Arabu ziko vile, juzi nawatajia kuwa katika mwaka 1798 Omani ana mkataba wa Protection Agreement na British East Africa Company. Tuko pamoja mpaka hapo? Kisha nikawaambia kwamba waliofuatia kwenye mkataba hiyo ni jana tena nilipowaambia alikuja nani? Aliingia Bahrain mwaka 1880. Bahrain alikuwa na mkataba na Waingereza, na yeye alikuwa na nini? Alikuwa na protection agreement kama Oman. 1892, 1892, sehemu tano za pale kwenye Strait of Hormuz wametia mkataba wa dependency, kumtegemea Zayuni Mwingereza. Sehemu hizi ni Abu Dhabi, Dubai, Rasul Khaima, Sharjah na Ajman. 1896 protection agreement na Kuwait. Kuwait wanataka kulindwa na Mwingereza. 1915 Saudi Arabia anatia mkataba wa kulindwa na Zayuni Mwingereza. Na 1916 Qatar anatia mkataba saini wa kulindwa na Mwingereza. Ndio mwaka 1917 Mwingereza, bwana mmoja anaitwa Lord Balfour, anamwandikia Lord Rothschild barua ya kwamba sasa buni taifa la Kizayuni hapa. Hatujakuja kwenye kwa nini libuniwe. Sawa. Sasa tuangalie khalfia, background Yametokea mangapi na hakuna hata mmoja aliweza kuinua kidole kumtetea mwenziwe pale pale Mashariki ya Kati, licha ya kuwa kumbe wao walihusika. Sawa, tuanze la kwanza, Desert Storm. Mwakumbuka Desert Storm? Marekani kumpiga Saddam. Nchi ya Misri katika kushirikiana na Marekani kumpiga Saddam alitoa askari 20,000 kumpa Maamerika kwa hawa waweza watuma utakavyo, muondoe yule jamaa. Nataka munisikize kwa makini. Syria, Bashar al-Assad ashaondolewa yeye, wao walitoa askari 14,000 kumpa Marekani kwa hawa watumie utakaopiga we Saddam, mjinga sana. Morocco walitoa askari 13,000. Kuwait walitoa askari 9,000. Oman walitoa askari 6,300. Na Emirate walitoa 4,300 askari wao. Na Qatar wakatoa 2,600 kumpa Marekani kwa watumia hawa kumtoa Saddam. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliyaa ba'dhuhum awliya'u ba'd. Twarudi kwenye aya na kuambia tena nyingine, hizi tunazitumia sasa kwenye kutafsiri mambo haya. Lima taquluna ma la tafalun. Hizi nchi zote Syria, Misri, Morocco, Kuwait, Oman, Emirati, Qatar, hawa wote ilikuwa si Waislamu. Hizi aya hawakuziona, tunziona sisi hapa East Africa. Nataka yazame kwenye vichwa vyenu. Ndio jana nikaambia, jana ni utangulizi, sasa twaingia ndani. Hii ni kwanza havijesha, na waeleza sasa kisa cha pili. Libya kulikuwa na msemo waita Odyssey against Libya, ikiongozwa na NATO. Sawa. Qatar walijumuika kwenye vita vile vya kumtoa Gaddafi kwa ndege 4 za vita walitoa wao, pamuondoeni Gaddafi. United Arab Emirates wanatoa F-16 sita na Mirage, ndege zaitwa Mirage za kivita walitoa 6 pia. Jordan walitoa ndege 4 za kivita kuwapa NATO ili wampige Gaddafi. Kisha wakatoa vikosi vyao maalum, elite forces, kupigana kwenye ardhi wakati mapambano yaendelea, wale wawemo wale elite forces za nchi hizi nilizozitaja. Na kuna kitu mkusanyiko wa zile nchi wajiita Gulf Protectorate States. Kila bomu ambalo NATO watapiga Libya, wao watalipa $1 million. Na NATO ndio atawaambia tunatumia mabomu mangapi, wao hawana hesabu. Sawa eh? Alafu kuna decisive storm dhidi ya Yemen chini ya mwongozo wa Marekani na Uingereza kumpiga Yemen.
Saudi Arabia walikuwa waongoza vikosi vya Mashariki ya Kati kwa kutumia ndege 100 kupiga Yemen na askari 150,000, 150,000 soldiers. UAE walitoa 30 fighter planes, ndege 30 za vita, United Arab Emirates. Kuwait walitoa ndege 15 za kivita. Bahrain wakatoa ndege 15 za kivita. Qatar wakatoa ndege 10 za kivita na Jordan wakatoa ndege 6 za kivita. Morocco wakatoa ndege 6 za kivita na Sudan wakatoa ndege 6 za kivita. Na walisaidiwa na maelfu ya askari wapiganaji. Misri, Egypt, alikuwa anaunga mkono vita vile vya kupigwa Yemen, na alikuwa mmoja katika watu waliokaa kwenye operations rooms zile, na akawa waonesha utayari wao kupitia jeshi lao la anga na la baharini kwenye mikakati na mipango ya kupiga Yemen. Ili yasitutoke, narudi kwenye ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Mimi nawaletea mtume, nawaambia kwamba innamal mu'minuna ikhwa, ndugu nyinyi. Mbona huyu bana ankuja Zayuni hamuoni macho kwa macho nyinyi na yeye? Huyu nawaambia la tattakhidhu lyahuda wan nasara awliya, msimfanye msimamizi wa maslahi yenu. Mbona ankuwa wawapa amri huyu tumpige huyu, na nyinyi mwatoa ndege za kivita, mwamlipa kwa mabomu, mwatoa askari wenu. Waislamu kweli nyinyi? Lakini suala langu haliko hapo. Suala langu liko kama wao kwa wao wafanyana hivi, je, ikija huyo ambaye wamuona ni Shia watamfanya nini? Lakini wengi kwa sababu ya uvivu wa kutosoma na kutotafiti hamuelewi mambo haya. Namalizia sasa nchi ya mwisho iliyopigwa kwa amri ya Marekani, Bashar al-Assad, simumuona alivyofanya. Sawa, kulikuwa na operation room mbili, Jordan na Turki, ili kutunza kuingia kwa vifaa vya kivita visije vikagunduliwa. Operation mbili, Jordan na Turki, wamezuia. Si kwa sababu ya entry na arming peke yake, lakini na financing pia, kwa vifadhili vile vita. 60,000 fighters, askari jeshi 60,000 nchi za Kiarabu zintoa kumuondoa Syria. Na hawa askari jeshi 60,000 watoka Saudi Arabia ndio katika watu walio finance Qatar, Emirates, Jordan na Bahrain. Sawa, mpaka hapo tunaelewana? Kwa hivyo katika kupambana na nchi nne, Iraq, Libya, Yemen na Syria, haya ndio yantukia. Na wale walikuwa ni nchi moja kitambo kabla ya Mwingereza kuwa na mandate ya kuangalia ile eneo. Kisha kukaja mikataba ya Sykes and Picot, wakagawanywa Transjordan nini. Sasa kuna machezo walicheza Waingereza kwenye kuwagawanya Waarabu wawe hivi walivyo.
Sharif Hussein yule akatolewa Maka kule akawekwa kule kando, na ndio hizo za Jordan, na wengine wakawekwa Morocco, kukagawanywa mpaka wakafika kuleta Khazar Ashkenazi, wakawatoa Eastern Europe wakawaleta ndani ya Falastini, wakaona sasa hapa bunini taifa lenu. Tuko pamoja mpaka hapa eh? Sasa nataka kuingia ndani kwa sababu sasa nataka anza kuonesha ushahidi sasa. Nafikiri mwaona vizuri kwa huko eh? Sawa eh? Naanza na huu kwa sababu ndio nchi ambayo imeshika Haramain, mahali patakatifu pawili pa Waislamu ulimwenguni, Maka na Madina. Huu ndio Darin Treaty baina ya Saudia na Mwingereza Zayuni mwaka 1915. Nawaonesha kwa unaona pale ilipoanzia eh? Maona vizuri lakini jamani, au niongeze upande huu Mwingereza kwa uwerevu anaiyata kwa Kiarabu, upande huu mwingine anaitafsiri kwa Kiingereza. Sawa eh? Haya, alafu ili kukuonesha kwamba ni kitu cha halali na cha kweli, huyu huku Sykes-Picot, huyu huku ni Abdulaziz ibn Saud, na dole lake unaliona kidole chake, na huyu huku ni mwakilishi wa Waingereza Percy Cox. Tunaelewana? Haya, sasa nataka kukupa tu moja tu ili uelewe, alafu nitakuonesha na nyingine. Leo pia twayapita tu mikataba, alafu tutakuja kuishambua moja baada ya moja. Nataka kuonesha ile uzame kwenye okay, kwa nini hawawezi kusimama na Iran? Kwa kuwa hawakuweza kusimama na Waarabu wenzao. Yule ni Mfursi na yule wao kwao ni ile wazungu wanaita thorn in the flesh, kwa sababu ni Shia. Kwa hivyo yule ni mwiba unawadunga kwenye nyama, kwao ni bora zaidi waweze kusaidiwa kumpiga yule. Na hii ni mikataba ambayo watu wengi hawayajui. Leo mimi nawaonesha kwa sababu nimeutafiti mpaka nimeuona, nimeuleta. Nataka kunukuu na nitaweza kutafsiri kiasi kile Mungu atanijalia. Hii ni treaty, ni mapatano baina ya Saudia na Uingereza wa Zayuni. Hii ndio mikataba iliyorahisisha taifa la Israel kubuniwa ndani ya Falastini. Asema, in the name of God the merciful and compassionate. Ni kama ile Bismillahir Rahmanir Rahim. The High British government on its own part and Abdul Aziz ibn Abdurrahman bin Faisal al Saud, ruler of Najd, Al-Hassa, Qatif and Jubail, and the towns and ports belonging to them, on behalf of himself, his heirs and successors and tribesmen, being desirous of confirming and strengthening the friendly relation which have for a long time existed between the two parties, and with a view to consolidating their respective interests, the British government have named and appointed Lieutenant Colonel Sir Percy Cox, KCSL, KCIE, British resident in the Persian Gulf, as their plenipotentiary to conclude a treaty for this purpose with Abdul Aziz bin Abdurrahman bin Faisal Al Saud.
Serikali tukufu ya juu ya Uingereza kwa kipande chake wao wenyewe Waingereza, na Abdul Aziz ibn Abdurrahman bin Faisal Al Saud, mtawala wa Najd, Al Hasa, Qatif na Jubail na miji, and the towns, na miji, and ports, na bandari, belonging to them, ambazo ni mali yao, on behalf of himself, kwa niaba yake mwenyewe binafsi, his heirs, warathi wake, and successors, na watakaokuja baada ya warathi wake, and tribesmen, na watu wa kabila lake yeye Abdulaziz bin Saud, being desirous of confirming and strengthening the friendly relation, kwa kutaka na kupenda kuweka ugumu zaidi, kuweka nguvu zaidi kwenye mawasiliano au uhusiano ulioko baina yao wao na Waingereza, which have for a long time existed between the two parties, ambao kwa muda mrefu umekuwako uhusiano huo baina ya makundi haya mawili, and with a view to consolidating their respective interests, na katika kutaka kudhibiti maslahi yao ya kuheshimika. The British government have named, serikali ya Uingereza imemtaja, and appointed, na wamempa nyadhifa, Lieutenant Colonel Sir Percy Cox, ambapo ni cheo hichi cha kijeshi, British resident in the Persian Gulf, ambaye alikuwa mwakilishi wa Waingereza Ghuba la Uajemi, as their plenipotentiary, ni kama balozi vile, to conclude a treaty for this purpose with Abdul Aziz bin Abdurrahman bin Faisal Al Saud, ili amalize atie mkataba sahihi baina ya Uingereza kwa niaba yao na huyu Abdul Aziz ibn Abdurrahman bin Faisal Al Saud. Ya kwanza hiyo. The said Lieutenant Colonel Sir Percy Cox and Abdulaziz bin Abdurrahman bin Faisal Al Saud, hereafter known as Bin Saud, have agreed upon and concluded the following articles. Wamekubaliana kwayo na kumaliza kabisa kwa kutia sahihi haya yanayofuata. Kifungu cha kwanza. The British government, serikali ya Uingereza, do acknowledge, wanakubali, and admit, na kukatia shauri jambo hilo, that Najd, Al-Hassa, Qatif and Jubail and their dependencies and territories, which will be discussed and determined hereafter, and their ports on the shores of the Persian Gulf are the countries of Bin Saud. Rais huyu Bin Saud wakubaliwa na Waingereza kuwa hizi sehemu Najd, Al-Hasa, Qatif na Jubail na sehemu zinazowategemea haya maeneo mane na sehemu nyingine, and territories which will be discussed, ambayo tutazungumzwa baadaye na kukatikiwa, determined hereafter, baada ya haya tunayofanya, and their ports, na bandari zake na fuo zake, and the shores of the Persian Gulf, na fuo za Ghuba la Uajemi, are the countries of Bin Saud, ni nchi ambazo ni za Ibn Saud, and of his fathers, na za babake Bin Saud, before him, kabla yake, and do hereby recognize the said Bin Saud as the independent ruler thereof and absolute chief of their tribes. Kwa huyu ndiye mtawala wa hizo sehemu tulizozitaja, na yeye ndio mwakilishi kabisa, ndio mkuu wa kabila zake zote. And after him his sons, na baada yake watoto wake, and descendants by inheritance, na watu wa ukoo au wa damu yake kwa kurithiana. But the selection of the individual shall be in accordance with the nomination, that is to say in brackets, by the living ruler. Kwa hivyo yule ambaye atachukua mamlaka itakuwa ni kwa kuteuliwa na yule ambaye yuko mamlakani, ndio wametia kwenye mabano. Sawa mpaka hapa eh? Ni mrefu huu mkataba, Lakini najaribu kuonesha nyinyi kiasi gani nimechagua huu wa Saudia, kwa sababu nyinyi wengi Waislamu tunajua ile ni nchi yetu, lakini kwa mapatano ile ni nchi ya Ibn Saud. Waislamu mafadhiliwa tu kuja pale, mambo sijui mtume wetu nini aliondolewa Sharif Hussein, ilikuwa ni ukoo wa mtume wa mwisho, akaondolewa pale kwa sababu yao hawa. Ni mambo ambayo tutakuja ingia ndani, lakini malengo ya tunayozungumza ni kwa nini Iran anaweza fanywa vile, hawa wote wakawa nyamaza. Wengi ilikuwa hamujui kwamba wana mikataba gani na wankubaliana nini na Zayuni. Zayuni inamaanisha ukiona ni Mwingereza, ukimwona ni Marekani ni Zayuni, kwa sababu kule Marekani ni Waingereza walioasi kule kwao, walikimbilia kule wakawaua ma Red Indian sana, kama hivi Waisraeli wanavyowaua Mafalastini. Wale Marekani wao pia kule Amerika wamfanya kama hawa Mayahudi walivyowafanya hawa Falastini huko. Kwa hivyo unapozungumza Marekani au Mwingereza ni mwana wa shangazi na mjomba, hawana tofauti. Kinachosikitisha ni kuwa kimsingi watu hawaangalii kama inavyopaswa kuangaliwa. Hawa wanachukia sana Irani kwa sababu Irani ni shina la kuasi kwa watu ambao hawataki kufuata milki za Kiarabu, kutawaliwa kimawazo, wakijificha nyuma ya dini. Kitabu kimoja muhimu sana mkitafuti chaitwa Confessions of a British Spy. Confessions of a British Spy. Mwangalie sasa ilivyochezwa mchezo kutoka mwaka 1710 kulibuniwa nini, alafu nitakuja nitawanukulia, hata kama Mungu akitujalia haya afya na fursa, kesho nitawanukulia walisema nini kabla ya kuja huku kuja kufanya mavituko yao. Wanasema kwamba lazima sisi tuchukue maeneo haya kwa sababu bila hivyo sisi kule tutazama. Makumbuka niliwasomea wakati mmoja na leo nawasomea kwa sababu kesho tutaipanua sasa hii mada tena zaidi hapa. Sasa hivi wakati wetu unkwisha, lakini nawaacha na msemo huu wa Waingereza, nitausoma alafu nitaaga. Kesho nikija, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai, afya na fursa, tutautafsiri tuangalie, je, yafanana na yanayotukia sasa ardhini? Huyo British spy anaambiwa amri hii, walikuwa wampelekwa Mashariki ya Kati kama watu 9, aitwa Mr. Hempher. Sikiza maneno aliyoambiwa: we the English people have to make mischief. Sisi Waingereza lazima tufanye fitna. And arouse schism, na tulete tu kama gharka hivi purukushani katika watu. In all our colonies, kwenye koloni zetu zote. In order that we may live in welfare and luxury, ili sisi tuishi maslahi yetu yawe mazuri na raha mustarehe. Only by means of such instigation, ni kwa njia hiyo tu pekee ya kuchochea, will we be able to demolish the Ottoman Empire, ndio sisi tutaweza kuvunja dola ta Uthmania. Bila fitna hatuivunji hii dola. Otherwise, how could a nation with a small population bring another nation with a greater population under its sway? Ikiwa si hivyo, itawezekana vipi nchi ndogo kama yetu ya Uingereza kuweza kuivunja nchi kubwa kama ya dola ya Uthmania ya tawala mpaka Ulaya? Look for the mouth of the chasm with all your might. Angalia kwenye kile kidomo cha kuingilia kuleta hizo fitna kwa nguvu zako zote.
And get in as soon as you find it. Na ingia hicho kidomo muda tu ukijua ni hapa na ingilia hapa hii fitna. You should know that the Ottoman and Iranian empires, nataka ujue kwamba dola ya Uthmania na milki ya Iran have reached the nadir of their life, wamefika kilele cha maisha yao. Therefore, your first duty is to instigate the people against the administration. Kazi yako ya kwanza ni kuchochea watu dhidi ya utawala. History has known that the source of all sorts of revolution is public rebellions. History yatambua kwamba chimbuko la mapinduzi yoyote ni umma kwenda kuasi dhidi ya serikali husika. When the unity of Muslims is broken and the common sympathy among them is impaired, wakati umoja wa Waislamu utavunjika na ile kuoneana huruma kwao kwa Waislamu, sisi ndugu, tusifanye hivi, na hili likawa limetepetea, limevurujika ndani ya Waislamu, impaired, their forces will be dissolved and thus we shall easily destroy them. Nguvu zao zitayayuka na ndisi kwa urahisi ndio tutawamaliza Waislamu. Mwisho wa nukuu. Sasa munaona masala ya Shia na Sunni yatoka wapi? Kwa asiyejua, hata mnaoniangalia mkiwa nyumbani mubashara, munaona kwamba yalipangwa vipi. Hii ni karne ya 18, watu wapanga hivi na wanlenga, wakombea wazi kwamba hii Iranian Empire na hii dola ya Uthmania, dola ya Uthmania ndio ilikuwa Sunni, Iranian Empire ndio ilikuwa Shia. Sasa wao wasema kwamba fanya bidii utafute kidomo cha kuleta fitna baina hawa, kwa sababu bila ya kuwafanya hivi sisi hatuwezi kuwatawala hawa. Narudia, na je, wewe waona huyu Zayuni akuona wewe bora kuliko huyu mwingine? Au wewe kama ni Shia waona huyu akuona bora kuliko huyu? Huyu moto wake ni nyinyi yote awamalize, na alikuwa ajua kama mlikuwa pamoja kama mlivyokuwa, alikuwa hawezi kuwamaliza. Akanunua wajinga vibaraka kama hao wa Saudi, na bado hamujaona kitu. Kuna mapatano na kuna barua za siri baina yao, alafu mtawaona walipokuwa shanuliwa, alipawa ngapi Ibn Saud kila mwezi ili apambane na Sharif Hussein, amtoe Maka na Madina, kwa sababu yeye ankataa wale kuwapiga Waturki. Kwa hivyo hawa Abdulaziz ibn Saud yeye akakubali, na kwenye barua na nyaraka mpaka bunduki alizopaa na risasi na akilipwa ngapi kila mwezi, tutaelezana hapa. Tuko pamoja mpaka hapa? Salawat. Hakuna namna Waislamu mtakuja pamoja tena kama watu hawaambii kweli kama ilivyo. Lakini na nyinyi si wajinga wa kuwa mtu akisema tu ni Istanbul asema ila kwa takikana ushahidi kama hivi. Na ushahidi huu ni ushahidi ambao twaweza kushare, kila mtu akawa nao. Hata ukizungumza na mtu nje akikataa, wamuonesha huu hapa, lete wako dhidi ya huu. Kumbuka mada yetu ni Uislamu, familia, jamii katika karne ya 21. Karne ya 21 ni ya AI. Kama hatuna vitu kama hivi tukaoneshana tukapanana, tutachezewa miaka yote. Huyu ni Saudi. Sawa, wakati wangu umekwisha, lakini nitachukua muda kidogo kwa sababu nitakawaonesha kuwa si Saudi peke yake. Huyu naye ni Kuwait au ni Qatar.
Sheikh Abdullah bin Jasim bin Thani Qatar, huyu yeye pia naye ana mkataba na Mwingereza. Sawa, ni kila nchi ya Kiarabu mpaka concession za mafuta yao nani achimbe. Sasa ukiangalia kwa upeo wa kuangalia vyombo vya habari, mambo haya hutayaona. Na sisi mnaotupa fursa nyinyi mkaacha shughuli zenu mkaja mkatusikiza, lazima tupevuke, lazima tuive. Mambo yalipofika yakipigwa kule yanatudhuru mpaka sisi huku. Sasa hivi mafuta yatapanda, yakipanda mafuta mtaumia. Sasa hatuwezi kukaa sisi tukidanganyana, hatuwezi kukaa kama watu wako vijiweni watia story washashiba. No, lazima sasa tutaarifishane, tuamshane fikra, si kwa malengo ya vita dhidi ya yoyote, lakini ni malengo ya kuwa tusiwe wajinga tena, watu wajua kweli ni vipi na ndivyo inavyotakikana. Ndio Mwenyezi Mungu awaambia mpaka Mayahudi, wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun, msichanganye haki na batil na msifiche haki ili hali mwajua. Wakafanya Mayahudi, akawauliza tena, lima talbisuna alhaqa bil batil wa taktumuna alhaqa wa antum ta'lamun, kwa nini mnachanganya haki na batil? Si nawaambia juzi msichanganye, mwafanya tena. Sasa Waarabu, Mungu anasema kabla ya wao kuwa wakubwa wa miji ile na nchi zile na baba zao pia, karne ya 18 Mtume anaambiwa karne ya 7 kwa hawa Yahudi na Nasara, usiwafanye wasimamizi wa maslahi yako. Hawatoridhia hawa mpaka ufuate mila zao. Wewe unkuja uwapa mamlaka pia. Hii mikataba tutafika mahali mtaona hawana ruhusa wao kufungua nchi yoyote ubalozi wao kwenye nchi yoyote mpaka wamwambie mzungu Zayuni, yeye awape ruhusa, fungueni. Na hakuna nchi inaruhusiwa kufungua ubalozi ndani ya Saudia au Qatar au Kuwait bila ruhusa ya Zayuni. Kwa hiyo huyu waweza kumwacha. Sasa utumwa zaidi ya huo ni upi? Sasa we leo ukisikia Jidda au Saudia kwa uzwa pombe kuna night club, wewe washtuka. Na mashehe wote wale waliokusudia mbona wako kimya sasa? Mbona mashehe wote wako kimya? Sasa huyu kwa sababu mnahitilafiana mambo fulani ya dini, kibla kimoja, shahada ni hiyo, mtume ni huyo, Mungu ni huyo, huyo mswafu ni huyo. Haya hayatoshi kutuweka pamoja. Hii tuangalia kitu, wewe wasema rangi ya manjano, mimi nakwambia hichi ni kijani, rangi hii ni kijani. Hii ndio yafanya mimi wewe unione kafiri. Haya mbona hatuambiwi? Kwa kumbe hawa kutoka mwaka 1915 washauza kila kitu kule, kila kitu mpaka Mwingereza Zayuni aseme au Marekani. Bila hivyo hakwendi mambo Saudia. Sasa ukiona kunaingia kina Lady Gaga na kina Beyonce wafanya soiree wenyewe waita kule kwa pigwa mangoma, nyinyi mko kwenye ile leo, mtume akirudi kama leo leo atawalani sana. Na wale wenyewe wajua mtume tutakutana kesho bana, arudi tena huko. Kwa hiyo wacha tu pambe roho, tambara la roho tulifurahishe mtume tukionana huko akisema tutiwe motoni, haya tena. Kwa sababu hawezi kufanya vile kama wajua nchi yao ni chimbuko la Uislamu. Kwa nini watakwenda kinyume? Tusimamie hapa inshallah, tutakutana kesho kwa sababu tumekwenda saa zima ile, na inshallah Mwenyezi Mungu akituweka hai, afya na fursa tena, tutakutana kesho, tutaendeleza mada hii kwa mapana zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Any question?